Okay, baada ya kuendelea kufanya vizuri kwa msanii mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz. E bwana, Diamond Platnumz usiku wa kuamkia jana kwenye show ambayo aliifanya pale Tanga, Diamond Platnumz amekuja na kibao kipya ambacho ameshirikishana na mtu mzima ambaye anaitwa Lavalava. Tunajua kwamba Lavalava alishatoa nyimbo kadhaa na Diamond Platnumz na zilifanya vizuri katika industry ya muziki. Lakini the good news ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kutoa ngoma ambayo hajaiachia mpaka sasa ambayo inaitwa kwa jina la Kibao. E bwana, Kibao ni ngoma kali ambayo Diamond Platnumz yupo na mtu mzima Lavalava. Tunajua kwamba Lavalava yupo chini ya WCB toka aliposajiliwa, lakini toka aliposajiliwa amezidi kufanya mambo makubwa sana, ingawa katika game sometime anakuwa kama anapotea, sometime anakuwa kama anarudi. Diamond Platnumz ameweza kumrudisha kwa staili nyingine ya kutoa nyimbo kari, kutoa nyimbo naye ambayo inaitwa Kibao. Bwana, Kibao katika show Diamond Platnumz waliweza kuitumbuiza kidogo tu kuonesha watu kali wewe ngoma, uzuri hiyo ngoma. Bwana, Kibao watu walikwenda kuipenda vizuri kabisa kutokana na mashairi ambayo yamekwenda kuandikwa mule katika ule wimbo, lakini pia Kibao imefanya vizuri kwa ile biti, muundo fulani hivi wa mapiano kama ile sisi ni walevi tunakesha, ile nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana katika platform mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Lakini Diamond Platnumz amesema kwamba isiwe kesi bwana, ngoja nije naye tena kwa mara ya pili mtu mzima ambaye anaitwa Lavalava ili aweze kurudi katika industry ya muziki. Tunajua kwamba Lavalava ni mtu ambaye anaandika mistari vizuri kabisa, lakini katika game sometime kama anapotea kama anakuja, lakini Diamond Platnumz ameamua kumsurprise na kuweza kupiga nyimbo hiyo kionjo katika show ambayo amekwenda kuipiga pale Muheza Tanga. Bwana, Diamond Platnumz amefanya makubwa sana katika hiyo show ambayo hiyo show imechukua watu takriban ya 7,000 hivi. Watu walikuwa ni wengi sana katika eneo hilo la mapokezi ya Mwenge, lakini Diamond Platnumz makubwa ambayo amekwenda kuyafanya katika hiyo show ni kwenda kuua kabisa, amekwenda kuua kinyama nyama kile mbaya. Ngoja nikusikilizishe kidogo ya ngoma ambayo imekwenda kuachiliwa na Diamond Platnumz kwa kionjo tu katika ile show ambayo amekwenda kuipiga katika mji mkuu kule au kule mji wa starehe au jiji la starehe kule jijini Tanga. Sikiza ngoma ambayo inasema Kibao, ambao watu wamekwenda kuipenda, wamekwenda kuikubali ngoma katika masuala mazima ya show. This is Ateke Classic TZ, nazidi kusababisha, nazidi kudondoka katika voko za ajabu, voko za unyama kama hizo. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike. Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.